Katibu mkuu, tumekuja hapa tumekuta mwenyekiti wetu Mama Rose anapanga, naye ni mama. Sasa mimi nimefikiria hapa kama katibu mwenezi, nimeona basi hebu na mimi nisaidie hapa, na viongozi wote wanawake mtaniunga mkono. Lakini kwanza mimi naomba nichangie tofali 2000 ili tuweze kuweka hapa, asipange tena. Ndugu zangu, kwenye shina ndipo kwenye uhai wa chama, hapa ndipo kwenye uti wa mgongo wa chama. Tuendelee kuhakikisha kwenye mikutano ya shina tunakuja kwa wingi kusikiliza, kutoa changamoto, lakini pia na kujibu yale ambayo yanawakera, yanataka majibu kwa wananchi. Hapa ndipo kwenye wananchi. Na leo tunaendelea kumpongeza katibu mkuu kwa kuja. Huu ni mfano Mheshimiwa mbunge ameusema, na sisi tuendelee ili tuweze kuendelea kujenga chama chetu, tukieneze, tukitetee na tuendelee kuzieneza sera za Chama cha Mapinduzi. Hapa ndipo tutakapoongelea sera za chama chetu ni nini, chama mwelekeo wake ni nini, tunatakiwa tufanye nini. Lakini kubwa, tunatakiwa tuendelee kutembea kifua mbele, kwa sababu Mheshimiwa mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa mambo ya kuongea na kuyasemea kwa ajili ya chama chetu. Kamisa ameyaongea ni miradi mingi ambayo imeletwa, miradi ya elimu, mradi wa barabara ambao leo mtausikia hapo, miradi ya maji ambayo mheshimiwa mbunge ameongea, kilimo ambacho tumeona tunaye mneki wetu amewekeza, lakini na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lazima tutembee kifua mbele, au sio? Kuna anayepata kigugumizi kuiongelea Chama cha Mapinduzi? Basi hapa ndipo penyewe. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha tunaweka uhai wa chama chetu vizuri sana na kukitetea na kuyaongelea hapa. CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, nina jambo moja tu ambalo nataka niliongezea au nilichomekea hapa. Kina mama oye! Ndugu Katibu Mkuu, tumekuja hapa tumekuta mwenyekiti wetu Mama Rose anapanga, naye ni mama. Sasa mimi nimefikiria hapa kama katibu mwenezi, nimeona basi hebu na mimi nisaidie hapa, na viongozi wote wanawake mtaniunga mkono. Lakini kwanza mimi naomba nichangie tofali 2000 ili tuweze kuweka hapa, asipange tena, awe na eneo lake na chama kitambe.
Sasa niambie hapa hapa halmashauri wa hao wajumbe wa halmashauri wako wapi? Wako hapa hapa? Wapi? Sehemu gani? Ah, wewe unaniangusha. Mbunge, lini mnanipa kiwanja? Sasa toka mbunge ongoza jopo wewe na wewe mwenyekiti na diwani ameshaenda, kaeni hapo alafu mniambie mmempa kiwanja cha ukubwa gani. Mimi najua mbunge utashindwa. Muongoze mwende hapo. Na wajumbe wa halmashauri kuu mnyooshe wote mwende huko. Halmashauri kuu ya kijiji hapa, nyosheni nyendeni huko nyuma huko. Mweke mambo sawa. Si ndio? Huo ufundi sasa unakushindaje na hapa ni nyumbani? Eh? Leo unapewa ya ufundi ya kuanzia. Hiyo nyumba imekamilika haijakamilika? Sasa imekaa vizuri haijakaa vizuri? Haya mama kaa pale. Sasa wewe wa TANESCO njoo. Wa TANESCO njoo hapa. Wa TANESCO njoo. Wa TANESCO yuko wapi? Njoo hapa bwana. Wewe mchango wako nini kwenye hili? Eh? Wewe utachangia nini? Eh? Wewe utachangia nini?
Nitachangia umeme.
Mnaingiza umeme kwa gharama yenu.
Ndio. Sawa.
Kwa gharama ya mkuu wa mkoa, sio ya kwenu nyinyi. Sawa bwana?
Sawa.
Mkuu wa mkoa yeye ataweka mambo sawa, hiyo umeme utaingia. Madirisha na milango eh? Sasa ngoja niwaambie. Madirisha na milango, mwenyekiti njoo bwana. Mwenyekiti huyu alete madirisha na milango.
Yeye atajua jinsi ya kufanya, si ndio? Au sio? Haya, tumemaliza. Kwa hiyo tumemaliza nyumba, si ndio? Na siku ya ufunguzi mimi nitawaletea mchele gunia moja pamoja mle wote pamoja na ng'ombe mmoja. Hapo vipi? Kwa hiyo msichelewe chelewe, hayo mambo iishe. Sasa ili hiyo sherehe ifanyike, milioni ngapi hizi? Haya jamani, hii milioni 2 ya ufundi. Yule msimamizi aje hapa. Msimamizi njoo. Sasa nyinyi mnatakiwa hiyo nyumba, huyu msimamizi mkuu, lakini wengine wote wana kijiji ndio wasimamizi wasaidizi. Si ikiisha tunasherehekea wote. Hivi huku Ulanzi unapatikana? Sasa niwaambie, mimi nitakuja siku hiyo ya sherehe ya kufungua nyumba, na siku hiyo wala hatutakalala, ni kukesha, si ndio? Nitakuja mwenyewe. Sasa kuna jamaa mmoja kule nyuma kanuna kweli. Wale wenzie wakija hapa wakitoka wanamuomba na nauli. Sasa anashangaa hawa jamaa mbona wanaacha mambo mazuri. Wewe endelea kuunga mkono wasiokusaidia. Watu wanaojua mambo yao wanajua jinsi ya kuchonga laini, si ndio? CCM oye! Balozi Lozi oye! CCM juu! Sasa niwaambie kitu. Hii ni mara ya mwisho tunaenda kwenye shina bila kushindanisha. Awamu ijayo tutakuwa tunaenda kwenye shina linalofanya vizuri. Na tukifika kwenye shina hatuondoki kama tulivyolikuta, si ndio? CCM oye! Kwa hiyo sasa mabalozi, kaeni mkao, fanyeni mambo, ingizeni wanachama. Mashina tutayashindanisha kwa kuingiza wanachama wengi, kwa kuhamasisha uhai wa chama, kwa kufuita vikao kwa muda, lakini na kwa namna balozi anavyohamasisha uhai wa chama kwa ujumla kwenye shina lake. Tunapokuja Isimani tutauliza balozi anayeongoza kwa kuwa na wanachama wengi ni nani? Wakati huo na mimi nitakuwa nimeshatuma watu wangu kwanza, wanajua kila kitu. Wewe ukitudanganya tunakwambia wewe muongo, wewe mudesi. Mkweli huyu balozi mwenye wanachama wengi ni huyu, ameita vikao 4 kwa mwaka, 3, amefanya vikao hivi, anashiriki mambo ya msingi ya maendeleo na mambo kama hayo. Huyo balozi tunaenda kumtembelea hapo, na tukiondoka shina zima wanafanya na kasherehe. CCM oye! CCM oye! Ilambilole oye! Hamna tulichosahau maji. Ruwasa yuko wapi? Manake mtasema maji hapo ya kujengea hakuna. Njoo Ruwasa. Iruwasa eh? Huyo huyo njoo. Sasa we bwana, wewe ni mkurugenzi mkuu. Hiyo nyumba inatakiwa ijengwe, maji yatapatikana, yatapatikana.
Yatapatikana mheshimiwa.
Utaweka maji, utapeleka maji yote.
Tutapeleka maji pale wakati wa kwanza tu ujenzi tushafikisha maji.
Wanaanza kesho.
Tutafikisha kesho kutwa, tutakuwa tumefikisha wakati wanaleta vifaa.
Haya. Haya. Si mambo hayo. Na bili ya kusimamia ujenzi wote atasimamia mkuu wa mkoa kupitia Iruwasa, si ndio? Bili mpaka watapomaliza. Wakimaliza wakimkabidhi nyumba sasa bili anaanza kulipa mwenyewe mama. Si ndio? Hayo si ndio maendeleo? Sasa ngoja niwaambie, Mawe trip ngapi? Mawe wana kijiji sasa, si ndio? Mwenyekiti wa kijiji simamia mawe yaende, unashindwa. Unataka shilingi ngapi? Mawe trip moja shilingi ngapi? 50.
Mheshimiwa, kwa nyumba kama hiyo trip 10 yatatosha, ila sasa maanake na watu pate ramani ili kitu unapofanya ujue ukubwa wa ramani.
Atakupa ramani, atakupa mkuu wa wilaya, atakutengenezea ramani.
Ndio.
Watamwambia na mainjinia watakuchorea ramani nzuri ya vyumba, nyumba nzuri ya vyumba vitatu, si ndio?
Ndio.
Nyumba nzuri ya vyumba vitatu. Tumeelewana? Sasa tunaenda kwenye mawe. Mneki njoo. Tunatoa trip ngapi za mawe? Wamesema shilingi 50,000 trip moja. Na mawe tunatoa leo leo. Trip 4 hapo sasa, lete mkono. Tumeshapata trip 4. Trip ngapi? Trip 3, jumla 7.
Haya, mmesema 10 na ngapi? 15 tufanye. Ehe, tripu ngapi?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nitamalizia hizo sita, lakini bado kuna dari na kuna rangi, vyote nitatoa mimi.
Haya, tumemaliza. Dari na rangi, ehe.
Kokoto
Kokoto
za kumimia linta.
atatoa huyu. Unamuona yule? Na wewe hakikisha unakuja kuikagua hiyo nyumba kila wiki. Si ndio? Alafu engineer, wewe ndio maana nimemwambia hakikisha anakuja kuikagua kila wiki. Sawa bwana? Na unanitumia na kapicha nione maendeleo ili niwe na uhakika kwamba imejengwa. CCM oye!
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.